Na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote.
And his power. Seek his face all days of your life.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ile ya 16, naomba ufike hapo.
Deuteronomy.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ile ya 16 mstari wa 11, naomba unisomee hapo.
MTAKENI Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote.
Rudia tena.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 16 mstari wa 11.
Ndio.
MTAKENI Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote.
Ndio. Daudi anawaambia watu,
David told people, seek God and his power.
takeni Bwana na nguvu zake, msimtake Mungu
Don't need God who has no power.
ambaye hana nguvu. Takeni Mungu aliye na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote, msichoke.
God and his power. Seek his face all day, don't be tired.
Mungu wetu tunayemwabudu
Our God we worship is not in the empty words.
hayuko katika maneno matupu, bali ni Mungu aliye katika maneno na nguvu pia.
God is the word and the power.
Kitabu cha Wakorintho wa Kwanza kinasema hivyo,
1 Corinthians says that,
sura ile 4 mstari wa 20.
the fourth chapter, 20.
Maana Mungu hayupo katika maneno, bali katika nguvu pia.
God is not in the words, but in power also.
Niwaambie watu wa Mungu, nguvu za Mungu ni dhahiri,
Let me tell you, God's power is real.
upako ni dhahiri,
God's power is real.
ukuu wa Mungu ni dhahiri.
Greatness of God is real.
Upako upo, Mungu yupo,
God is real.
shetani pia yupo.
God also is.
Shetani pia ameingia mpaka ndani ya kanisa,
Devil intervene even in the church.
kwa sababu anajua Mungu ana nguvu,
He knew God has power.
na yeye huwa anatamani kuonyesha nguvu zake.
Also, he wished to show his power.
Ni kama nyakati zile za Musa,
Like the time of Moses.
wakati ambao Musa alipoweka fimbo chini, shetani naye akatamani kuonyesha, na mimi naweza kufanya kile ambacho naweza kufanya.
The time when Moses put the staff down. Also, devil wished to, I can do what you've done here.
Akatupa fimbo, naye Farao wale waganga wake wakageuka nyoka.
The staff down, Pharaoh is witch doctor. They turned serpents.
Lakini tofauti ya kitu ambacho anakifanya Mungu na kile anachofanya shetani, cha Mungu ni halisi,
The distinction, something God do, and what is doing by devil. The God is real,
ni original, lakini shetani yeye huwa anafanyaga copy, kitu cha kutazama na kuigiza.
very original. But the devil is doing photocopy, something to act.
Mambo mengi huwa anatazama na kuigiza, lakini Mungu katika nguvu ni uhalisia wake, na anafanya kweli katika nguvu.
Just looking and acting it. God is very real, and God is doing by power.
Akisema ashuke afungue watu wake, atashuka afungue watu wake, sio maigizo.
The river is people is descend, not the act.
Na leo akisema sishuki, sishuki, sihudumii, sihudumii, sema amen, haleluya.
When he said, can never come, never say, say amen. Hallelujah.
Watu wanaomtafuta Mungu wana tabia zao.
The people who seek God, they have their behavior.
Kuna tabia ukiziona ndani ya mtu unasema huyu mtu anamtafuta Mungu kweli kabisa, anamtafuta Mungu, na kwa namna anavyoonekana basi anamtaka Mungu na atampata bila shida.
There are people may see someone, he may say this, he may seek God. He is really seeking God. The way he is looking, he needs God and he will be.
Kuna muonekano wa mtu ukiuangalia.
That's the look of someone we look.
Niliwahi kuwafundisha tabia za mtu aendaye kubarikiwa,
I told the one who may be blessed,
lakini pia hata kwenye tabia za mtu ambaye anamtaka Mungu huwa zinaonekana tabia zake, mwenendo wake.
even the behavior for the one who need God may be see the way he moves.
Unajua kabisa mtu huyu anamtaka Mungu, ana kiu, ana shauku.
You know that this is not has thirsty.
Wiki iliyopita niliwafundisha
Last week, I taught you
namna ya kupokea ufalme wa Mungu kama mtoto mchanga,
to receive the kingdom of God like a little one.
na kuna mahali nilisema wengi wameshindwa kukutana na Mungu kwa sababu ni wakubwa tayari, hawako tayari tena kushuka chini, hawako tayari kunyenyekea, wako nyumbani mwa Mungu wakiwa tayari ni watu wakubwa.
I told you, many fail to meet with God because they have already been great. In order to bow, in order to be humble. In terms of God, they are ready. They are great.
Wanaangalia jamii na waangaliaje vyeo vyao, namna wanavyoonekana.
They look the way their titles, the way they are seen.
Sasa unakuta hizi sio tabia za mtu ambaye anamtaka Mungu, hizi sio tabia za mtu mwenye kiu.
This is not the behavior of the one like God. Not the behavior of the first one.
Sema amen.
Say amen.
Daudi anawaambia watu, mtakeni Bwana, onyesheni kiu ya kumtaka Bwana,
David told men, need the Lord. Show the thirst to need God.
lakini msimtake pekee, mtakeni na nguvu zake.
Don't need only, need by his power.
Yeye ni uhalisia.
He is the reality.
Akija kwako anakuja na nguvu, akija kwako anakuja na mamlaka.
He comes with power. Come with the authority.
Mtakeni yeye akiwa na mamlaka yake makubwa.
Need him. He has the full authority.
Amen.
Amen.
Anasema utafuteni uso wake siku zote.
Seek his face all days of your life.
Anaonyesha katika namna ambayo hatupaswi kukata tamaa, hatupaswi kuvunjika moyo, hatupaswi kupunguza ule moto wetu wa kumtafuta Mungu.
Show the way how. Don't need to be discouraged. Don't be discouraged. Use our fire to need God.
Mazingira yetu, kiu yetu, njaa yetu, bidii yetu, kila siku iwe kwa ajili ya Bwana, na hatupaswi kuchoka hata siku moja au kurudi nyuma.
Our context, our thirst, our hunger, our effort. All day become for the Lord. Supposed to be tired or to go behind.
Ongeza makofi mengi kwa Yesu.
I clap to the Lord Jesus. Hallelujah. Oh.
Hebu tuangalie tabia za mtu anayemtaka Bwana au anayetafuta uso wa Bwana.
Let us look. Behavior of the one who need Lord. Oh, who seek the face of the Lord.
Tabia zake zikoje?
How the behavior is, how he resembles.
Anafananaje? Kuna tabia ukiziangalia unasema huyu anamtaka Bwana, na kweli atapata tabia zake.
The behavior may look, this need God. It is really getting his behavior.
Ukimuona namna anavyotazamika.
What see the way he look like.
Namba moja, mtu anayeng'ang'ania
Number one, the one who is holding tightly is never tired to fight.
hachoki kutafuta. Mtu anayeng'ang'ania hachoki kutafuta.
The one who is holding tight is never tired.
Kitabu cha Mwanzo 32 24 mpaka 28.
Genesis 32, 22 to 28.
Kitabu cha Mwanzo 32 24 mpaka 28.
Genesis 32.
Mtu anayeng'ang'ania, soma.
Mwanzo sura ya 32 mstari wa 24 mpaka 28.
Ndio.
Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja akashindana naye.
Ndio.
Akashindana naye mweleka hata alfajiri.
Ndio.
Naye alipoona kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake.
Ehe.
Akateguka uvungu wa paja la Yakobo
Ndio.
alipokuwa akishindana naye.
Ndio.
Mstari wa 26, akasema, niache niende, maana kuna pambazuka.
Ndio.
Akasema, sikuachi usiponibariki. Akamuuliza, jina lako ni nani?
Ndio.
Akasema, Yakobo. Mstari wa 28, akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo, ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda.
Ndio. Yes. Na kwa hiyo unamuona Yakobo
You see James,
alipogundua tu niliyekutana naye sio mtu wa kawaida,
when he knew that the one I met is not a normal person, show that he need.
akaonyesha anataka. Tabia ya kwanza ya mtu anayemtaka Mungu ni king'ang'anizi.
Be the one who is need God is struggling to holding tight.
King'ang'anizi.
Is holding tight.
Akang'ang'ania.
Holding tight.
Alipong'ang'ania Yakobo akasema sikuachi usiponibariki.
When he struggle, hold say that I never leave you. He will never bless me.
Kwa sababu alipokutana naye Yakobo alipata maumivu kwanza wakati anashindana naye mweleka, akateguka uvungu wa paja,
When he met him, Jacob felt pain first. When he's struggling, just dislocated his feet.
yaani akapata maumivu hapa makali sana.
He gets dislocation in the hip.
Alipopata maumivu angeweza kusema niachie, maana nilitegemea nimekutana na Mungu, kumbe nimekutana na kala moto.
When he got pain, he said that he lived. I met with God, this is the fire child.
Sio Mungu huyu, ni shetani.
The God is the devil.
Angekuwa ni Mungu nisingeumia.
God will never feel pain.
Kwenye kung'ang'ania kuna maumivu,
When you hold something, there is pain.
kwenye kumtafuta Mungu kuna maumivu.
When we seek God, there is pain.
Wakati mwingine ukawa na bidii ya kumtafuta Mungu, bado watu wanakuvunjisha moyo, wanakwambia hapana, toka umeanza kutafuta mpaka leo umepata nini?
We may be able to seek God, see people may discourage you. May say to you, no. Since you start to seek, you get what?
Mbona ni kimya kabisa?
White is very silent.
Mbona ni kimya?
White very quiet.
Mbona ni kimya kabisa?
Very quiet.
Haya maneno huwa yanaingia kama maumivu, maumivu kwenye uvungu wa paja, maumivu kwenye moyo.
This word like pain to you. Sometimes they think of the in the heart.
Lakini Yakobo alipogundua nimekutana naye, akasema hapana, sitaachia.
But James knew that I met with the man. Say, no, I never let him go.
Akaendelea kung'ang'ania mpaka apate kile anachokitaka.
Got to struggle until to get what he wanted.
Watu wengi wanashindwa kung'ang'ania, wanaishia njiani, wakati ambao Mungu anatarajia afanye kwao, wao ndio wamechoka.
Many people fail to struggle holding. They ended on the way. The time when God expected to do something to you, they have tired.
Kuna miujiza mingine unaweza ukaenda nao kwa miaka 6, kwa miaka 5, kwa miaka 8, kwa miaka 10, alafu Mungu akaja akakusurprise kwenye maisha yako.
There are miracles. You may go to 6 years, 5 years, 8 years, by 10 years, then God can surprise in your life.
Unaweza ukawa unatembea na neno la unabii, kwa muda mrefu sana.
You may walk with the prophetic Word by a long time.
Aliyetoa unabii amesahau, waliosikia unabii wamesahau, pengine hata hakuna hata mmoja ambaye alisikia habari zako wakati unapewa unabii, wote hawapo, lakini Mungu akaja akafanya
Who gave the prophecy forget, all had the forget. No one remember all are not there. God came and do it.
kitu ambacho kinatakiwa wewe ambaye unamtaka Mungu ni kung'ang'ania.
Something that is needed. The one who need God to hold tight.
Umepokea sauti yako, ng'ang'ania, shikilia, usiachie.
You see the voice, hold it. Hold it. Don't leave it.
MTAKENI Bwana na nguvu zake.
Just sing in his power.
Bwana sikuachii.
I never leave you.
Najua kama umekuja kwangu, ufalme wako umefika, nguvu zako zimekuja.
If you came to me, your kingdom will reach here. Your power came here.
Nina uhakika kabisa kama nilishakutana na wewe, kitendo cha kupata sauti ya unabii, kitendo cha kupata neno, nimekaa chini namsikiliza mtumishi wa Mungu, niko kwenye dalili nzuri ya kubarikiwa kwenye maisha yangu.
I'm very sure if I meet with you, the act to get a prophetic word, to get a word, I listen to the son of God. I'm a good sign to be blessed in my life.
Rahisi namna hii, rahisi kabisa namna hii, kung'ang'ania.
Very easy. Easier to hold tight.
Yakobo aling'ang'ania, na mtu anapong'ang'ania huwa asikilizi maumivu.
James held tight. Some be
Huko ni kumtaka Bwana.
this how to need your behavior, the one who's need.
Tabia ya mtu anayemtaka Mungu. Unakuja kanisani wakati mwingine umetembea kilomita nyingi kuja kanisani, umbali mrefu umetembea kuja kanisani, huna nauli, hauna sadaka.
You came to the church sometimes. You walk a kilometer to the church. Long way. You walk to come to the church. No fare, no offering.
Huko ni kumtaka Bwana.
That is how to.
Umeacha nyumba za ibada nyingi, unasema no, kuna mahali ambako mimi huwa nakula, kuna mahali ambako ndio madhabahu ambayo ninaabudu, kuna Mungu ambaye huwa anasema naye.
You leave many worship house. You say upon. There's somewhere I eat. Somewhere after I worship. Then God I talk to him.
Kwa hiyo umetembea kilomita nyingi nyingi sana, umeyakataa mashauri mengi, sauti nyingi, vitu vingi vya kuvunja moyo.
You walk a long kilometers, many kilometers. You many counseling, many voices, many things to discourage you.
Unasema hapana, hawa wote ni mashetani, wanataka kupoteza muujiza wangu.
You say no, or a devil need to live my miracle.
Huko ni kuamua kumtafuta Mungu na uso wake.
That to decide to seek God and His face.
Huko ni kuamua kumtaka Bwana aje kwenye maisha yako.
That to decide to say, Lord, to come in your life, to hold it tight.
Unang'ang'ania au achie.
Don't leave it.
Amen.
Amen.
Si kana kwamba hatukutani na changamoto.
Not made with the challenge.
Nikwambie, unapokuwa mtumishi wa Mungu,
Let me tell you, when you are a servant of God,
maisha yako ni vita asubuhi, mchana, jioni.
your life is battle morning to evening.
Vita asubuhi, vita mchana, vita jioni.
Battle morning, afternoon, evening.
Unajua wakati mwingine ukimwona mtumishi wa Mungu unaweza ukasema, ah, huyu apitiagi mapambano.
Sometimes you may see that servant of God will never reach.
Wakati mwingine hawezi kulala na njaa.
Maybe he never suffer.
Huyu hawezi kukosa hata fedha.
He never lack money.
Amen.
Amen.
Hawezi kukosa hata fedha.
He never lack money.
Siku moja nilikuwa naongea na mtu mmoja.
I talked to someone one day.
Akaniambia, hivi baba, wewe una uwezo kabisa wa kukaa bila fedha kabisa, yaani huna hata hela kabisa.
May you stay without money, Father.
Nikamwambia kwa nini?
I told him why.
Nikikutazama wewe hela kama zipo tu.
When I look,
Watu si wanaleta tu sadaka.
who may give you offerings?
Sikutaka kumjibu vibaya, ila nilicheka. Nikamwambia haya mwanangu, nashukuru.
I never respond. Thank you, my son.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu ni mwema.
God is good.
Lakini nikwambie, hakuna mtu anayepitia magumu kama mtumishi wa Mungu.
But let me tell you, no one suffer like a servant of God.
Yaani Mungu akikuita
When God called you,
anakwambia tu mbele kuna maziwa na asali.
he told that the honey and milk and end there.
Kamaliza. Lakini hayo maziwa na asali huko kuinuka ni mapambano, ni vita.
But the milk and honey to be lifted up is the fight in the battle.
Kama hujaamua kung'ang'ania, unaweza ukaachia njiani ukamwacha Mungu kabisa.
You never decide to hold it tight. You may let it go. You may let it go. Everyone is passing.
Ila tofauti yetu namna ya kung'ang'ania.
Distinction the way how we hold it.
Kwa maana wa Mungu ni marufuku kukata tamaa.
That's why it is not
Msamiati wa kukata tamaa usiwepo kwako.
the prophet to
Msamiati wa kurudi nyuma usiwepo kwako.
don't stop it.
Mtake Bwana na nguvu zake, utafute uso wake.
Need God in his power. Seek his heart.
Hata inapoonekana ni dalili kabisa
You see the indicators,
ya kusema kama nimechoka.
like you are tired.
Kumbuka sisi ni wanadamu, tunamwabudu Mungu kwa neema, tunatumika kwa neema.
Remember, we are human beings. We worship by grace. We are used by grace.
Kuna wakati mwili unachoka kabisa, lakini amua kuuburuza mwili wako,
Sometimes the flesh tired. The tired. Decide to roll your flesh.
amua kuukokota mwili wako, ukimwambia bado safari, bado.
Decide to roll your flesh. You say, still not yet. The journey is not yet.
Sababu mwili tabia yake ni kusisimka, na mwili huo unasisimka baadhi ya vionjo au homoni za mwilini zikiwa zinasisimka.
Flesh to fail. All the flesh is failing. The part of hormone will be stimulated.
Kuna wakati mambo yakiwa mazuri, Homoni nyingi zikiwepo mwilini za kufanya mwili wako uchangamke, unajikuta unasogea mbele za Mungu ukiwa na furaha sana.
There's sometimes when things are right, Many hormones make you shine. Come with joy the God.
Lakini kuna wakati mambo yakiwa mabaya, homoni pia zinafanya kazi hiyo hiyo, zinakufanya mwili wako unasinyaa kabisa, yaani unasinyaa kabisa, utamani hata kusogea mbele za Mungu.
But sometimes, when things are not good, they want to do the same. To faint. No need to come before the That's the flesh.
Kwa hiyo huo ni mwili. Usikubali kuusikiliza mwili kwenye maisha yako.
Don't allow to listen the flesh.
Mng'ang'anie Mungu ukijua
God when you know,
mimi natakiwa niwe katika roho, kwa maana Mungu ni roho.
I need to be in spirit because God is spirit.
Wewe mwili nyamaza kimya, sitaki kukusikiliza.
If flesh stay quiet, I don't want to listen to you.
Ukiwa umechoka nitakukokota, ukiwa una usingizi nitakuamsha, ukiwa umechoka nitakuburuza.
When the time I roll you, when you sleep, I will wake up. When I roll you,
Alimradi roho yangu inataka, basi utafika ninapotaka.
then my heart needed. You reach where you want to reach.
Namba mbili, tafundisha kwa haraka kidogo.
Number two, I will teach very quick.
Namba mbili, mtu mwenye kung'ang'ania na tabia gani?
Number two, the one is holding us what today.
Ni mtu wa kujifunza kila siku.
The one is ready to learn every day.
Ni mtu wa kujifunza, mtu ambaye anamtaka Mungu aache kujifunza,
The one is learning. The one is requesting. Never stop to learn.
ni mtafutaji,
He is a seeker.
anatafuta maarifa.
Seek with knowledge.
Huyu ni mtu anayemtaka Bwana.
The one is needing God.
Yaani yeye haijaisha mpaka ishe. Yaani kila wakati yeye ni mtu wa kujifunza.
Never end until it ends. Every time he's learning.
Akiingia nyumbani mwa Mungu yuko na daftari lake, yuko na diary, yuko na peni, yuko na Biblia.
When he enters the house of God with a book, with God, with time Bible.
Anajitahidi, anataka kupata maarifa.
It's very, you need to have knowledge.
Huyu mtu anamtaka Mungu.
This need God.
Hawezi kuingia nyumbani mwa Mungu bila kuwa na Biblia, bila kuwa na diary.
Never enter the house of God without Bible. Without having Bible.
Fungua.
Open the, still not yet.
Bado pia akiwa kwenye majukumu yake ya kazi, akimaliza muda kidogo amechukua Biblia yake, hata kama ni ya kwenye simu, unakuta anapitia, unakuta anapitia, unakuta anapitia, unakuta anapitia, anapitia yale mafundisho, anajifunza maandiko, anajitahidi kwa gharama yoyote maandiko yakae kichwani, anajitahidi kwa gharama yoyote apate kujua.
The responsibility of the jobs. After a moment you take, though in the phone, maybe pass over it. Maybe pass over it. Maybe pass over it. Pass over it. All the doctrines. You look the scriptures. By any cost, he is taking the head. By any cost, to need to know.
Akiwa na jambo linalomsumbua anajitahidi apate maarifa juu ya jambo hilo.
Where's disturbing thing? Get knowledge about that.
Huyu ni mtu ambaye anamtaka Mungu na anautafuta uso wa Mungu.
This is the one need God and he seek the face of God.
Akisikia kama vile hivi tumetangaza kongamano, kwa sababu ni mtu ambaye anamtaka Mungu, kwake ni kama vile moyo umeutia ndimu, umeuchangamsha.
Here like we heard the congregation, because I need God to heal the heart, like he put the lemon, the congregation.
Kuna kongamano, kute kabisa, akaanza na kufunga, akasema, Bwana, kwenye kongamano hili nataka kutumika, nataka kupokea, nataka Mungu aseme na maisha yangu, nataka Mungu usinipite.
He started fasting. Say, Lord, that congregation, I want to be saved. I want to receive. I want God to talk with my life. I want God not pass me.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini sio tu kwamba yeye mwenyewe, mtu ambaye anamtaka Mungu apendage hata mtu mwingine aharibikiwe akiwa anamuona, anafanya bidii.
Not for himself. The one God. You know what other people be decayed when you make effort.
Yaani ukimkuta anambembeleza mtu kwa habari ya kuingia kanisani, unaweza ukasema huyu ni nani pale ndani ya kanisa, lakini kumbe ni mshirika tu wa kawaida, wala sio kiongozi.
Beg some to enter the church. Who is this in the church? Maybe the member of the church. Not the leader.
Lakini unakuta anaongea naye kwa lugha nzuri ya upendo, anajisikia vile anavyotaka yeye awe, anatamani pia na mtu mwingine awe hivyo hivyo, apokee hivyo hivyo, ajifunze hivyo hivyo.
Good loving language. The way he is. Someone to be like him. Receive the same.
Sema amen.
Let the same. Say amen.
Watu wote wanaomtaka Mungu hawapitwi na fursa za kimungu, hawapitwi na fursa za kimungu.
All people need God. Don't power the power the prayer of the God.
Watu wanaopenda kujifunza, wana bidii, waombaji.
They like God. They have efforts. They pray.
Matendo ya Mitume sura ya 22 mstari wa 3.
Acts 22.
Andiko hili huwa nawafundisha mara kwa mara hapa kanisani, habari za Paulo alipofundishwa na Gamalieli. Soma hapo.
Matendo ya Mitume sura ya 22 mstari wa 3.
Ndio,
Mimi ni mtu wa Kiyahudi, nalikulia Tarso, mji wa Kilikia, ila nimelelewa katika mji huu miguuni pa Gamalieli, nikafundishwa sheria ya baba zetu kwa usahihi, nikawa mtu wa jitihada kwa Mungu, kama ninyi nyote mlivyo leo hivi.
ndio, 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 ndio. Kwa hiyo Paulo,
Paul
Sauli alikuwa anamtaka Mungu.
Saul needed God.
Alipokutana naye,
When he met with God,
kwa muda wako kusoma ile Matendo ya Mitume sura ya 9, alipokutana naye wakati ambapo Anakwenda Dameski kwenda kuangamiza au kuwapiga watu ambao wanahubiri habari za Yesu, kuwachinja.
I may really acting when he met with God, The time when Damascus were preaching and slay them, when he met with God,
Alipokutana na Mungu, Yesu akatia upofu kwenye macho yake.
Jesus put blindness.
Alipotia upofu,
When he became blind,
akasema Sauli, Sauli, waniuzi. Akasema ni nani wewe? Mimi ni Yesu. Alipoelekezwa kwenda kwa Anania, kitendo, macho yamefunguliwa, ameongozwa njia, hakuwa tayari tena
when he said to go to Ananias, the action, deliver the eyes, he led the way. He did not be ready to go behind.
kurudi nyuma. Maandiko yanasema akawa ni mtu wa jitihada kwa Mungu, anatafuta, anajifunza.
The Scripture says he has efforts to God. He sick, he learned.
Unajua ndio maana wakati mwingine wanashangaa, unawezaje kukaa kanisani miaka 5 hujui kuomba, miaka 6 hujui kuomba, hujui kusoma hata tenzi, hujui kufungua Biblia?
Some I'm surprised. How may you stay 5 years in the church? You fail to pray. 6 years. You fail even pray. Even to read a hymn. You to open Bible.
Lazima ujifunze wakati mwingine kuwa mtu wa jitihada.
You must read to have efforts.
Unamwambia mwinjilisti, hebu nielekeze hapa.
Help me.
Unamwona pastor, hebu nielekeze hapa.
See mchungaji.
Unatamani kujifunza, unakuwa mtu wa bidii, mtu wa jitihada.
You wish to learn. Efforts yourself.
Namna ya kutoka pale mahali ulipokusogea mahali pengine.
Where to move where you supposed to be.
Sio siku zote wenzako wakiimba tena, wewe unakuwa ni mtu wa kurusharusha maneno.
When they sing hymns, you just trying to
Kwa sababu ukijua vizuri nyimbo ndio utaimba vizuri, ndio utapata bubujiko.
know it and sing.
Sema amen.
Jump.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo sasa mtu wa kiroho lazima ajifunze vitu hivi, lakini awe na bidii.
Now, spiritual one, you must learn this, but have efforts.
Bidii haiji kwa kila mtu, ila kwa mtu anayemtaka Mungu.
May never come to everybody. The one who need God.
Mtu anayemtaka Mungu atakuwa na bidii, atamtafuta.
The one who need God. He may have efforts. He may seek.
Atamtafuta.
He seek God.
Nasema hivi wakati wote, miaka ya nyuma watu wanatembea kilomita nyingi
I say always, years back, people will walk along kilometers
kwenda kuabudu, kutafuta mahali ambako madhabahu iko.
to seek where there is altar.
Kama hapa tuko Bagamoyo, mtu anaweza kutoka Chalinze kuja.
Like we have Bagamoyo, may came from Chalinze.
Kwa mfano ibada ni Jumapili, mtu anaanza Jumatano, anatembea na mguu mpaka siku ya ibada anafika yuko kanisani.
For example, Sunday, Sunday started on, may walk from until the day of worship, may come in the church.
Hapo ndani yake ukitafuta ni ile kiu ya kumtaka Mungu, na mtaka Bwana na nguvu zake, na utafuta uso wake.
Inside him, when you seek, the thirst need God, need the Lord and his power. He seek his face.
Kwa hiyo unakuta mtu anayemtaka Mungu, umbali kwake sio tatizo.
The one who need God. This is not a matter.
Yaani hamna kikwazo ambacho kinaweza kikamfanya yeye akashindwa kukutana na Mungu.
No obstacle cause to fail to meet God.
Hakuna kikwazo ambacho kinaweza kikainuka kikamzuia.
No any obstacle cause and deny.
Ni mtu wa kujifunza, anatafuta maarifa
You want to learn. They need knowledge.
ili afikie lile lengo.
So to me with it level.
Amen.
Amen.
Mungu ni mwema.
God is good. Number three.
Namba tatu, hayupo tayari kukatishwa tamaa
Number three. It's not ready to be discouraged and very small things.
na mambo madogo madogo. Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 15.
Second Kings.
Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 15. Nisomee hapo. Sura ya 2.
Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 15.
Ndiyo, soma.
Ikawa hapo Bwana alipopenda kumpandisha Eliya mbinguni kwa upepo wa kisulisuli, Eliya alitoka Gilgali pamoja na Elisha.
Ndiyo. Aha. Aha.
Eliya akamwambia Elisha,
Sikiliza sasa hayo maneno. Aha.
tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Betheli.
Ndiyo. Aha.
Elisha akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha.
Ndiyo. Ndiyo. Maana yuko Bennett, bega kwa bega.
Very Bennett.
Bega kwa bega.
Very Bennett.
Kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, mimi sitakuacha.
God lives, never leave you.
Twende. Elisha alikuwa anamtaka Bwana na nguvu zake.
Elisha need God and all his power.
Sikuachi.
I never let you go.
Kukawa na maneno vingi vya kukatisha tamaa.
To discourage you.
Aha, soma.
Basi wakashuka mpaka Betheli.
Ndiyo.
Basi wana wa manabii waliokuwako Betheli wakatoka kuonana na Elisha, wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana atamuondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako?
Aha. Ndiyo. Ndiyo. Aha.
Akasema, naam, najua.
Ndiyo.
Nyamazeni.
Sema najua, nyamazeni.
I know. Keep silent.
Kikwazo cha pili, wana wa manabii pia, kwa sababu na wao wanaona, wakamfuata wakamwambia, leo utakuwa mkiwa, Bwana anamtoa bwana wako asiwe bwana wako kuanzia leo.
The second obstacle, because they see, they follow him. They'll be alone. Be your master from today.
Akawaambia, mimi najua hilo, nyamaza kimya kimya kabisa, sitaki kusikia.
I know that. Don't speak. I don't want to listen.
Maanake maneno yale ni kikwazo cha yeye sasa kufikia lengo analolitaka.
That words, a obstacle for him with the end that you want to.
Aha, endelea.
Mstari wa 4.
Ndio.
Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa Elisha, maana Bwana amenituma niende mpaka Yeriko.
Ndio. Ndio. Ehe.
Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha.
Ndio. Kikwazo kingine anakwepa.
The second obstacle is all these things
Hayo mambo yote hayo katika kumwachanisha na Mungu.
to separate from God.
Makwazo madogo madogo, vitu vidogo vya kumkatisha tamaa.
This small obstacle, small thing to discourage him.
Pengine angeweza kusema sasa wana manabii wanasema hivi, lakini naye huyu Elia mwenyewe anasema hivi.
He might say, the prophet some may say, the same Elijah say this, you don't want me to get something.
Sasa kama Elia bana hataki mimi nipate kitu, kwa hiyo yuko hapa ananikwaza.
He is here to hide.
Basi bwana, nenda peke yako, nenda, ukijisikia kurudi rudi, kama hutaki hivyo wewe nenda.
You may go alone. If you wish to come, you may go.
Kitendo cha yeye kama angekwazika ndani yake, angeruhusu mlango wa adui, na angeruhusu mlango wa adui, asingefikia hatima ya yeye kumpata Bwana.
Action be held for himself. May allow the enemy of the, may allow the door of the enemies. He might never reach the destiny for him to reach God.
Unapomtaka Mungu na nguvu zake, kuna mambo mengi yanayokuzunguka.
When you need God and his power, there are a lot of things surround you.
Hayo mambo unapaswa uwe na akili uweze kuyaruka,
You need to have mind so that to shift.
uwe na akili uyakwepe, kwa sababu yako mengi.
There are a lot of them.
Huyu anakuja anasema hiki, nimesikia nabii wako 1 2 3, nimesikia kanisani kwenu 1 2 3.
Some may say this. I hear a prophet like this. I hear a church like this.
Huwezi kuwazuia kusema, lazima waseme.
You can't stop them to talk. They must say.
Unapaswa kuwa na jibu.
You need to have an answer.
Nyamazeni, nimesikia.
Keep silent, I hear.
Nyamazeni, ninajua.
I know about that.
Endelea kusoma.
Nao wakafika Yeriko.
Ndio.
Mstari wa 5. Basi wana wa manabii waliokuwako Yeriko wakamkaribia Elisha wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana atamwondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako?
Ndio. Aha.
Akajibu, naam, najua, nyamazeni.
Jibu lake ni hilo hilo.
The same answer.
Hilo hilo.
The same.
Yaani wewe utakapoinuka kusema kwamba unaweza ukamvunja moyo, yeye akirudi anakushuti unavunjika moyo wewe mwenyewe.
You may discourage him. When I come and shoot and discourage yourself.
Yaani akirudi anakupalula kabisa makucha yako.
Roll this.
Aha, endelea kusoma.
Mstari wa 6.
Ndio.
Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Yordani.
Ndio.
Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha.
Ndio. Aha.
Wakaendelea mbele wote wawili.
Ndio.
Mstari wa 7.
Aha.
Basi watu 50 wa wale wana wa manabii wakaenda wakasimama kuwakabili kwa mbali, na hao wawili wakafika karibu na Yordani.
Ndio. Aha.
Eliya akalitwaa vazi lake la juu, akalikunja, akayapiga maji, yakagawanyika huku na huku, na hao wawili wakavuka pakavu.
Ndio. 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 Ndio.
Mstari wa 9. Hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee.
Aha. Ndio.
Elisha akasema, nakuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu. Akasema, umeomba neno gumu, lakini ukiniona nitakapoondolewa kwako utalipata, la hukuniona ulipate.
Ndio. Ndio.
Ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto, likawatenga wale wawili.
Aha. Ndio.
Naye Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Naye Elisha akaona akalia, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake!
Ndio. Ndio.
Asimuone tena kabisa.
Ndio.
Akashika mavazi yake mwenyewe, akayalarua vipande viwili.
Ndio.
Mstari wa 13. Kisha akaliokota lile vazi la Eliya lililomwangukia, akarudi akasimama katika ukingo wa Yordani. Akalitwaa lile vazi la Eliya lililomwangukia, akayapiga maji, akasema, yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya?
Ndio.
Naye alipoyapiga maji yakagawanyika huku na huku, Elisha akavuka. Mstari wa 15. Na hao wana wa manabii waliokuwako Yeriko wakimkabili, walipomwona walisema, roho ya Eliya inakaa juu ya Elisha.
Ndio.
Wakaja kuonana naye, wakainama kifudifudi mbele yake.
Shangilia Bwana kwa makofi.
Jesus of the God.
Hawa wana wa manabii ndio wale walikuwa wanamvunja moyo.
They described him.
Walikuwa wanamwambia leo bwana wako hivi unajua kama anatwaliwa?
Say you, whether you know is taken.
Akamwambia nyamaza kimya.
Say, keep silent.
Alipofika mbele tena wanamwambia jambo hilo hilo.
They told the same thing.
Akamwambia nyamaza kimya.
Told them, keep silent.
Mnayoongea nayajua tayari.
What you tell me, I know.
Wanazidi kuvunja vunja moyo wake.
They discourage the heart.
Hii pia ikupe fundisho, unapoelekea kwenye hatima nzuri, watu wa kuvunja moyo ni wengi sana.
When you go on the good destiny, the people discouraged are the very many.
Wengi sana, wengi sana.
Very many.
Unapoelekea njia nzuri, ukiona njia yako haipigwi mawe, haipigwi vita, sio njia sahihi.
You go on the good path. See, not be smited. Never be stoned. That's not right.
Njia sahihi yoyote haijawahi kunyooka, imejaa miba kila wakati na kupigwa mawe na kuvunjwa moyo.
Any right path has not been straight. Has the thorns, every time be smited with stones.
Kwa hiyo hapa Elisha alikuwa anaenda kwenye maono yake, kwenye ndoto yake, kwenye mafanikio yake.
Here, Elisha went to his vision, to the dream and prosperity.
Yaani ndio wakati ambao Eliya anataka kumwachia upako.
The time when Elijah need to give anointing, they read the cover of the prophets, they saw them prophesied.
Mara wameinuka wana wa manabii, na wanapojidai wanajua kutabiri. Mara wameinuka si wakina nani?
They raised it,
Kila mtu anajidai siku hiyo neno la Bwana yuko nalo, anasema mimi nakwambia shauri yako, maneno ya Mungu utayakumbuka.
say like this, it is for you. You may remember this.
Anakukoroga koroga, lakini wewe mwenyewe unapaswa kujua.
It may just disrupt you. But yourself, you need to understand it.
Siku moja leo kufundisha somo hapa, mjue Mungu wako.
One day I taught you, know your God.
Ukimjua Mungu wako hutakuwa na wasiwasi naye.
You know your God will never be having doubts.
Hata inapotokea mtu mwingine anakupa neno lingine, fundisho lingine, au anakuvunja moyo, kwako linabaki kuwa kama neno tu, kwa sababu wewe tayari Mungu wako unamjua.
Whatever to happen, someone give other words, other doctrine, or may discourage you. To become like a wave, you already know your God.
Hauna wasiwasi naye, hauna wasiwasi naye, hauna wasiwasi naye.
No doubt of him. No doubt of him. No doubt of him.
Ayubu anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujilia.
Job said, know your God self in peace. Then God will come to you.
Anasema hivi.
He said that.
Kwa hiyo sasa unamwona Elisha amefanikiwa, lakini
You see Elisha prospered, but
alikuwa yuko busy na mambo yake, yale mambo mengine madogo madogo ya kumkwaa aliyakanyaga kanyaga.
something to hurt him. He just walking off it.
Alikuwa na majibu sahihi ya kujibu.
Right response.
Anawaambia nyamazeni, ninajua hayo, nafahamu, sio moja mbili tatu, najua, nyamaza kimya.
Keep quiet. I know. I know that. Say that, keep quiet.
Baadaye tayari ameshafikia, maana alikuwa anamtaka Bwana, Bwana ameshampata.
After a moment, he already reached. He need God. Already got God.
Wana wa manabii wakaja wakasema, roho iliyoko ndani ya Eliya sasa inaishi ndani ya Elisha.
The come of prophet came. The spirit from the Elijah now is resting in Elisha.
Wao waliokuwa wako wanatoa maneno ya unabii wakarudi waseme, baada ya kuona shuhuda kwa macho yao, Elisha amegawanya Yordan.
The same prophesied. They came back to say, after looking at the testimony, his brother Jordan,
Waliporudi wakamwangukia, wakamsujudia, wakampa heshima yake.
when they come back, bow, give the honor.
Ndio hiyo nasemaga kila siku, heshima inatafutwa kwa nguvu.
I say every day, the honor is searched by power.
Usikubali kufanya mambo manyonge ili watu wakupe heshima.
Doing things, tolerate, do
Vumilia hata kama vizuri, fanya mambo ya kutisha ambayo watu wengine hawawezi kuyafanya.
things other people do.
Take risk, ingia kwenye hatari ili watu warudi wakupe heshima yako wao wenyewe.
They come and give you honor.
Ingia kwenye hatari wakati mwingine, jidhabihu.
Take risk. Sacrifice.
Watu ambao wanaingia kwenye hatari wanagharimu maisha yao, wanaingia gharama, wakiona kama vile wanakwenda kuyapoteza maisha yao na kuiangamiza, ndio huwa wanarudiwa na kupewa heshima baadaye.
The people take risk. They take risk. They have a cost. Those be consumed. They became of an honor after time to come.
Baadaye wengi walikuwa wamemvunja moyo Elisha, kama pengine leo ndio ulikuwa mwisho wake, baba yake anaondoka, hatima yake imefika mwisho.
Many describe Elisha. Maybe today the end of Elijah. His father, the destiny came to an end.
Kweli aliondoka, lakini hakubaki mtupu.
He never Empty hand has something on the hand.
kuna kitu alibakiwa nacho. Huyu ni mtu ambaye anamtaka Bwana, anamtaka Bwana na nguvu zake.
This is the one needed God. Needed God and his power.
Hayuko busy kusikiliza mambo madogo madogo, hayuko busy hata kidogo.
Not busy to listen small things. Not busy for that.
Yuko busy na kile anachokiangalia, ana focus.
Busy for what he's looking for. Anatazama.
Namba 4,
Number 4.
hayuko tayari kufanya makosa ya kipumbavu.
Not ready to do foolishness mistake.
Hayuko tayari kufanya makosa ya kipumbavu.
Not ready to do foolishness mistake.
Makosa ya kipumbavu.
The foolishness mistakes.
Kitabu cha Mwanzo 39 mstari wa 7 mpaka wa 12.
Genesis 39, line number 7 to 12.
Mwangalie Yusufu hapo. Soma.
Mwanzo sura ya 39 mstari wa 7. Ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, lala nami.
Ndio. Ndio.
Lakini akakataa. Akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mkononi mwangu.
Ndio.
Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe umkewe.
Ndio.
Nifanyeje ubaya huu mkubwa nikamkose Mungu?
Ndio.
Akawa akizidi kusema na Yusufu siku baada ya siku, lakini hakumsikia alale naye wala aongee naye. Ikawa siku moja akaingia nyumbani atende kazi yake, wala hapakuwa na mtu katika watu wa nyumbani humo ndani. Huyo mwanamke akashika nguo zake akisema, lala nami. Yusufu akaiacha nguo yake mkononi mwake, akakimbia akatoka nje.
Ongeza makofi mengi kwa Yesu.
I declare to Lord Jesus Christ.
Ukimwangalia Yusufu
When you look Joseph,
alikuwa anamheshimu sana bwana wake
how his master,
kwa yale mambo aliyomfanyia.
for all things is done to
Alimwambia mambo yote yako chini yako isipokuwa mke wangu, usiguse.
so all things is under you, but only to my wife. Don't touch my wife.
Akawa anaheshimu ile nafasi ambayo bwana wake alikuwa amempa, kwamba niko hapa,
Yes, been honored the position given to his master. I am here.
nimetoka nilikotoka huko nikiwa sina mahali pa kwenda.
I came from where I came from. I have nowhere to go.
Huyu bwana amenihifadhi hapa ndani, niko hapa ndani, lakini niko kwenye njia yangu ya kuelekea kwenye mafanikio, kwenye hatua nzuri.
The master is saving here. I'm this house. On my path to go the prosperity, to the good state.
Na alijua kabisa akifanya ubaya wowote ule, yule bwana atamfukuza kwenye ile nyumba, atamfukuza.
He knew that he took any wickedness, that master may chase for the house, may chase from his house.
Sasa yule mama akujua kwamba Yusufu yuko pale, moja akiwa na ndoto, lakini mbili akiwa anachuchumilia akimheshimu bwana wake pia.
That woman not knew that Jesus was there. He has dream. Secondly, and he was just honored his master.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa yule mama kwa sababu alimwona Yusufu ni mzuri,
That master showed that man
akaanza kumbembeleza bembeleza.
tried to beg him.
Yusufu anapigania mkate wake wa kila siku, lakini pia yuko kwa ajili ya kesho na kesho kutwa.
He was fighting for his bread, but tomorrow and day after tomorrow, God is good.
Mungu ni mwema. Akasema nifanyeje ubaya namna hii nikamkose Mungu na bwana wangu pia?
How can I do this wickedness so I can lack my God and my master?
Heshima yake ilikuwa kubwa kwa yule ambaye amemweka pale bosi wake na Mungu wa mbinguni pia.
The honor was so great. The one sat there and God in heaven.
Mtu anayemtaka Mungu pia huwa anajilinda mwenyewe, anajiheshimu mwenyewe, anajitunza mwenyewe.
The one needed God, protected himself, honor himself, and he saved himself or herself.
Huyu ni mtu anayemtaka Mungu.
The one need God.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu ni mwema.
God is good.
Sasa wewe unataka kuolewa, unataka kuwa na mume, lakini wanaume 40 wanakurukia rukia wewe.
You need to be married. You need to have a husband. But 40 men are you.
Unataka kuolewa kwa lipi sasa?
You need to be married for what?
Unataka kuoa,
You need to marry.
lakini wanawake 200, 300 wote wako nao.
But 200, 300 to you.
Hata Mungu mwenyewe atakufanikisha kweli?
May God prosper you.
Amen.
Amen.
Mungu ni Mpaka ndoto yako itimie.
Make sure your dreams fulfilled.
Hakikisha mpaka malengo yako yatimie.
Make sure your objective fulfilled.
Kuna wanawake wengine ni mpaka kinyaa, leo yuko na huyu, leo yuko na huyu, leo ya sasa ueleweki.
There are many women date you are not understood.
Huo ni ukweli, ueleweki.
That is reality, not understood.
Cha muhimu tu anakupa senti mbili tatu ya sadaka na kitu gani, basi wewe twende tu.
Offering to give, you are taking.
Yaani umekuwa sasa mharibifu,
You are like a destructor.
mchafuzi.
You make things to be destructive.
Haleluya! Makofi kwa Yesu.
Somebody clap for Jesus.
Yesu alipofika pande za Tiro na Sidoni,
God reached the Tyre and Sidon.
akakutana na huyu mwanamke Mkananayo.
Meet the Canaanite woman.
Huyu mama Mkananayo
The Canaanite woman
akawa anahitaji Yesu afanye kitu kwake.
needed Jesus to do something to her.
Akamwambia, "E Bwana, unisaidie,
Told my Lord, help me.
unirehemu, mwana wa Daudi."
Have mercy on me, Son of David.
Lakini Yesu hakumsikiliza wala hakumjibu.
Jesus never replied.
Kwa tafsiri nyingine ni kama alimuonyesha dharau.
Other interpretation may that he been despised.
Hilo la kwanza.
That first.
Yule mama akapaza sauti tena, naomba unisaidie.
Mother raised the voice again. Help me, Jesus.
Yesu akawa kimya.
Jesus was very quiet.
Wanafunzi wake wakamwendea Yesu wakamwambia, Bwana, si umsaidie tu, mama anapiga kelele unashindwa kumsaidia.
Disciple went to Jesus. Said, may you help her. Just shout, you may never help her.
Akasema, mwacheni aende zake.
Let her go.
Akapaza sauti tena yule mama, naomba msaada.
She raised the voice again. I need your help.
Akasema, sikutumwa sehemu nyingine yoyote ila kwa kondoo wa Israeli au kwa wana wa Mungu.
I'll never send other places but for the sheep from Israel, all the son of his.
Siwezi kutoa upako nikawapa watu wasiojulikana.
I cannot to take the anointing to give the unknown people.
Yule mwanamke akamwambia, Bwana, hata mbwa wanakula makombo yanayoanguka chini ya bwana zao.
That woman said, my master, even the dogs may take the scraps that have been down under the table of their master.
Kwa hiyo na mimi kama ni mbwa, naomba basi nile hata sehemu ya makombo ya huo upako, ila mwanangu apate kusaidika.
If I'm the dog, let me be the part so my God be helped.
Kwanza angalia majibu mabaya yaliyojibiwa.
You may look at the response that is not good.
Majibu yalikuwa ni mabaya, yaani kama ndio nyakati za sasa na muujiza umeshaupoteza
If current time, the miracle may lose it.
mapema tu.
Very early.
Hayo ni mtumishi anajidai. Kwanza ukifika na kuchambua, na kuchamba, na kupeleka, na kurudisha.
The son of God is very proud.
Kwanza nimeongea naye hata hakunijibu.
He never respond.
Hakunijibu kabisa yani.
He's never responded.
Sio kama mimi sina hela, nataka mwenye hela.
Maybe I don't have money. I want for those of money.
Lakini kumbe saa nyingine inapimwa imani yako.
It may be gauged to your faith.
Unamhitaji Mungu kweli au uko tu kwa ajili ya 1 2 3?
Do you really need God? Oh, that for 1, 2, 3.
Huyu mama akaonyesha, mwanamke Mkananayo akaonyesha kwamba ninamhitaji Mungu.
Mother shows. Canaanite woman show you God.
Kama umenichukulia mimi ni mbwa au mimi ni nguruwe, hata mbwa wanakula makombo.
I'm the dog. I'm the pig. Even the dog eat the scraps.
Kwa hiyo na mimi nihesabu kama mbwa, lakini yale makombo yanayoanguka anguka yale yasinipite.
Look at the dog. The scrap that fall down, not pass me.
Sehemu ya huo upako ninauhitaji.
A part of anointing, I need it.
Yesu aliposikia maneno yale akasema hii imani sio ya kawaida.
When Jesus hear that words, this is not a normal.
Akamwambia, mama, nenda zako, imani yako imekuponya.
Say, Mother, go. Your faith is healing you.
Imani yako ni ya ajabu.
It's so great.
Leo mtu kanisani anamtaka Mungu, lakini kitendo cha yeye kujibiwa vibaya na mtu mwingine, iwe ni mshirika mwenzake, iwe ni mtendakazi, basi ni kama vile alikuwa amejiegesha, anasubiri tiketi ya kuondokea kanisani.
Someone in the church today need God. Be respond not whether a member of the church, the member of the church, whether the work of the church, just like you just you need to live from the church.
Wewe usiishi nyumbani mwa Mungu kwa staili hiyo.
Don't live in the house of God like that type.
Kumbuka Mungu ni wa kwako mwenyewe.
Remember, God is for yourself.
Unamtaka Mungu wewe mwenyewe.
You need your God yourself.
Sababu kuna wakati mwingine adui anapokuona umejiegesha egesha, ndio maana pia anatumia watu wa kuburuze namna hiyo.
There are sometimes enemy see you like you are may time. People to roll you.
Jifunze kujua lisiwepo jambo la kukutenganisha na Mungu,
Learn to know that nothing can separate you with your God.
la kukutenga na Mungu kwenye maisha yako,
Can separate you with your God in your life.
sio kwazo.
Not any hatred.
Yuko mwingine huwa anaondoka kanisani kwa sababu ya mahubiri.
Someone may live because of the preachings.
Na mtumishi wa Mungu alikuwa ananihubiri mimi ibada yote.
The servant of God preached because of me, all the service.
Jambo la msingi, jiulize wewe ni nani.
Basically, ask yourself who you are.
Mpaka mtumishi wa Mungu aache muda wake akuandalie wewe ujumbe.
He may leave his time to preach for you.
Yaani ndani ya kanisa mko wangapi?
How many in the church?
Maana Jumapili wamekuja hawa, Jumapili wamekuja wale.
This time may come the others and
Hukuwahi kumwambia mtumishi wa Mungu kama unakuja kanisani Jumapili, wala hukumtumia ujumbe.
He never tell you that I came this. He never sent the message.
Asema alinihubiri mimi ibada yote.
He preached about me all the service.
Ukiona ujumbe umekuja kwako, kwanza mshukuru Mungu kwamba Mungu ametamani kuzungumza na maisha yako, ametamani kukuponya wewe.
See the message came seven. God wish to talk with your life. Wish to heal your life.
Jiulize hivyo, tembea katika namna hiyo.
Ask yourself, walk in that.
Injili ni habari njema.
Gospel is the good news.
Habari njema haiendi kwa mnyama wala kwa moyo wa ndege au kuku, inakwenda kwa moyo wa mwanadamu.
Good news never go to the animal or the heart of the bird or the hen. Go to the heart of human being. Hallelujah. Glory to the Lord of HBA. Oh.
Injili haihubiriwi miti.
Gospel not preaching by the tree.
Ukiona neno limegusa moyo wako, ujue ni Mungu anazungumza na maisha yako.
You will see the way it touch your heart. Know that God is talking to your life.
Sio kwamba ukasema leo mtumishi amenipania.
Not mean that. You say, so God is prepare for me.
Sijui kama kuna mtumishi huwa anapania mtu akamhubiri kanisani.
I don't know if there's a something prepare to preach in the church.
Ukiona ni hivyo, basi mtumishi anafanya makosa sana.
If you see that, that is doing mistake.
Amen.
Amen.
Mungu ni mwema.
God is good.
Lakini unapaswa kujua
You need to understand
kuna mambo madogo madogo ambayo alikutana nayo mwanamke Mkanaani
there are very small things that you meet that Canaanite woman
aliyeshinda.
overcome it.
Aliyekutana nayo amekutana nayo kwa viongozi wake.
Meet to the leaders.
Sio, naeleweka vizuri?
Am understood well?
Kwa mtu ambaye anahitaji msaada kutoka kwake.
The one need help.
Yesu kamuita kimya, kamuita kimya.
Jesus. Call him, quiet. Call again, quiet.
Wakati mwingine akampigia simu mtumishi wa Mungu, akampigia simu prophet, asipokee simu yako.
Some you may call the son of God, call Nabi. He may never listen to you.
Sasa unakwazika kwa nini?
Why you became angry?
Yaani kwa nini ukwazike?
Why you are angry?
Kwa nini uanze kujihukumu? Mimi sina hela ndio maana nipokelee simu.
Why you condemn me? I don't have money.
Aliyekwambia tunapokelea watu simu wanakuwa na hela nani?
That's why. I might pick up the phone because of money.
Hauna sababu ya kukwazika.
No reason to be angry.
Na kama ningekuwa sitaki kupokea simu za watu, namba yangu ya simu isingekaa pale kwenye bango.
If I can never pick up the phones, I cannot put the board there.
Kwa nini nikae pale kwenye bango?
What is said on the board?
Ningeamua kuificha.
I may hide it.
Yaani sitaki simu za watu.
I don't want the calling for the people.
Lakini iko pale, maana yake iko kwa ajili ya kuwahudumia watu.
It is there for the saving of the people.
Amen.
Amen.
Sasa kitendo cha wewe mwenyewe kuanza kujihubiria, kujisemea mabaya, labda mimi nina 1 2 3, mimi nina shida 1 2 3.
Now, the action for you to start to preach yourself, to talk evil things. I have 1, 2, 3. I have one trouble or another.
Wengi wanaachana na Mungu kwa sababu ya kujihukumu na kujinenea maneno mabaya.
Many live because they condemn themselves and talk evil things to themselves.
Inawezekana mtumishi wa Mungu 1 2 3 hivi na hivi na hivi na hivi.
Maybe the son of God 1, 2, 3. Have 1, 2, 3.
Kila mtumishi wa Mungu anapenda mwanaye
Every son of God like his really.
kwa kweli kabisa. Mimi pia napenda wanangu,
Also, I like my children.
sababu furaha ya baba yoyote ni watoto wake.
Joy of any father, the children also.
Nguvu ya baba yoyote ni watoto wake.
The power of the father, the children.
Mimi pia nikiwaona wanangu kiroho wanajisikia raha.
When I see my children, I feel happy.
Na huwa sina tabia ya kumsahau mtu, hata kama niliwahi kumfundisha miaka 7 8.
No behavior to forget. Even I taught 7 years back.
Akinipigia simu akaniambia mimi ni fulani, nakumbuka vizuri tu.
When you call someone, I remember. I remember it.
Kwa hiyo sasa wewe unapaswa kuelewa kuna vitu vidogo vidogo vinaweza vikashindwa au vikakufanya wewe ukashindwa kumpata Mungu na nguvu zake.
So now, you need to understand it. There are very small things may cause to fail, may cause you to fail to meet God and His power.
Hii ni vitu vidogo vidogo.
The small things, this may hurt me, this may make me happy.
Hiki kimenikwaza, hiki kimenikwaza. Usiwe busy sana na makwazo.
Don't be very busy.
Usiwe busy sana na makwazo.
Don't become busy with the hatred.
Amen.
Amen.
Usiwe busy sana na makwazo.
Don't become busy with the anger.
Amen.
Amen.
Itakuwa ni kitabu cha Amos
If not Hosea, it's Amos.
sura ya 5 mstari wa 14 mpaka 15. Maandiko yanasema hivi: tafuta mema upate kuishi, usitafute mabaya.
Scripture says, seek good so that you can live. Don't seek evils.
Ukitafuta mabaya utakufa.
Only seek evil will die.
Tafuta mema upate kuishi.
Good so that you can live.
Hebu nenda kwenye kitabu cha Amos, nafikiri bado sura ya 5 kuanzia mstari wa 14 mpaka 15. Maandiko yanasema tafuta mema upate kuishi.
The scripture says, seek good so you can live.
Hebu soma kama ndio penyewe.
Amos sura ya 5 mstari wa 14 na wa 15.
Ndio.
Tafuteni mema wala si mabaya, mpate kuishi.
Ehe. Tafuteni mema wala sio mabaya, mpate kuishi.
Seek not evils, so you can live.
Aha.
Hivyo Bwana Mungu wa majeshi atakuwa pamoja nami kama asemavyo. Yachukieni Mabaya, yapendeni mema, mkaithibitishe haki langoni.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Yamkini kwamba Bwana Mungu wa majeshi atawafanyia fadhili mabaki ya Yusufu.
Tafuteni mema na sio mabaya mpate kuishi.
Seek good and not evils, so you can live.
Mtu yeyote ambaye yuko busy kutafuta mabaya anakufa mapema.
Whoever is busy to seek evil may be dying.
Sema amen.
Say amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ukiwa busy kutafuta mabaya kutoka kwangu, uhusiano wako na mimi utakufa mapema, hautaishi.
If you are busy to seek evil from you, relation me and you will be done. You never live.
Ukiwa busy kutafuta mabaya ya Mungu utakufa mapema, hautaishi.
If you are busy, you will never live.
Tafuta mema upate kuishi.
Seek good so you can live.
Mazuri, sikia mazuri upate kuishi.
Good things. Hear good so you can live.
Sikia mazuri upate kuwa na uzima.
Good so you can live.
Ukiniona tu wewe nione kama malaika, kama mtumishi wa Mungu, nimebeba Mungu ndani kwa ajili ya faida yako, utaishi bila shida yoyote, bila shida, bila shida kabisa.
If you see me as an angel, as a servant of God, I carry God because of your benefit. You will live with no doubt. With no doubt. No doubt.
Tafuta mema upate kuishi.
Seek good so you can live.
Simple.
Right stop. Hallelujah.
Ukianza kutafuta madeni yangu kwa mangu utakufa mapema.
If you see my bad,
Yatakuwa mengi, utakuwa na pressure. Mungu ni mwema.
God is good.
Hallelujah.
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 Ndio.
That is right.
Kwa hiyo mwanamke Mkananayo yeye alikuwa anaangalia mema tu.
So Canaanite woman looking for the goods.
Haijalishi Yesu ananijibu nini.
Doesn't matter what he responded to Jesus.
Anasema nini?
He said what?
Amenyamaza, aongei, anaongea.
Not talking what he talk.
Ninachojua hapa nitapata msaada kwenye maisha yangu.
What I know here, get help in my life.
Hata alipoambiwa siwezi kutoa chakula cha wanangu kwa ajili ya mbwa, akasema hata mbwa wanakula makombo yanayoanguka chini ya bwana zao, na mimi nione kama wale mbwa wanaokula makombo, nipe huo upako.
So that I cannot take food for the dogs, even the dogs. They get the cockroach. That fall down their arm. Don't get that anointing.
Mama alikuwa na hekima jamani.
That has wisdom.
Kama washirika wetu wa siku hizi akashakasirika hapo. Ananiita mimi mbwa.
Call me a dog.
Baba, si na kanisani aje.
You never come to church.
Mshirika wa siku hizi ukimpokea na kumkemea, anasema umenidhalilisha.
You command away. Say you despise me.
Unanifokeaje mimi?
How you command me?
Yaani washirika wa siku hizi hawataki kukemewa wala kusemwa wala kupokewa, huo hawataki.
Like to be,
Hivyo yaani washirika wa siku hizi wanataka kuwa kama wafalme.
you can't become like the kings.
Mungu ni mwema.
God is good.
Ndio maana pia wanapishana na Mungu.
They bypass with God.
Kwa sababu kwenye makemeo maandiko yanasema mtoto ambaye baba umpenda umrudi kwa makemeo.
Go on the commands. The son who loves by be commanded by their.
Umrudi. Hata ukimrudi mwanao anasema wewe alinidhalilisha mbele za watu.
When you punish your son by it, he despised before people.
Si ende hata kanisani si. Wewe unamkomoa nani?
I can never go. You do for that what?
Sio unajikomoa mwenyewe.
Do for yourself.
Mungu ni mwema.
God is good.
Yaani kunyenyekea kwamba anatengenezwa, anafundishwa ni 1 2 3.
Humble but one thing.
Hata najiuliza miaka ya baadaye, kweli tunaweza tukawa na watumishi wa Mungu waliotengenezwa kanisani?
He asked them, they got yet to come. You have the son God be built.
Yaani watu ambao ni wamenyenyekea kabisa, wako mpaka nafika hatua wanakuwa majenerali wa Mungu wakubwa.
They are very humble. Be the soldiers.
Kwa hiyo unagundua washirika wa sasa ni watu wasiofundishika,
Yeah, not that. The current members, they are not taught.
watu vimeo kweli kweli mioyo yao, wasumbufu.
They are not good. They are disturbing.
Amen.
Amen.
Huyu mwanamke Mkananayo hakuangalia kwamba watu wanasemaje, Yesu anazungumzaje.
Canaanites not look that. What people say, what Jesus said.
Hata alipoitwa mbwa akasema potelea mbali, hata mbwa wanakula makombo yaliyo chini ya bwana zao.
Call the dog. Whatever it could be. The dog takes from their masters.
Kwani shida iko wapi?
What the trouble?
Nione kama mbwa na mimi pia nipe hayo makombo.
Let's see a dog.
Amen.
Something. Yeah.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ongeza makofi mengi kwa Bwana.
Back to the Lord.
Namba 2, Bartimayo kipofu mwana wa Timayo.
Number 2. Blind the son of the
Sura ile ya Marko sura ile ya 10 mstari wa 46 mpaka wa 52.
Mark 10, 46 to 42.
Bartimayo kipofu mwombaji mwana wa Timayo. Marko 10:46 mpaka 52.
Marko sura ya 10 mstari wa 46 mpaka 52.
Soma hapo.
Wakafika Yeriko.
Ndio.
Hata walipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia.
Ndio. Ndio. Aha.
Naye Aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu, unirehemu.
Aha. Ndio. Aha. Ndio. Aha.
Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi, unirehemu.
Ndio. Ah. Ndio.
Yesu akasimama akasema, mwiteni.
Ndio. Ndio.
Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita.
Ndio. Ah. Ehe.
Mstari wa 50, akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu.
Eh. Ndio.
Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini?
Ndio.
Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona.
Ndio.
Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani.
Ongeza makofi kwa Bwana.
I declare to the Lord.
Si unamwona na huyu naye anakutana na vizingiti. Ni yale yale.
Obstacle, the same as.
Huyu safari hii sio Yesu, ila wale waliokuwa kwenye msafara wa Yesu.
This is not Jesus now, but those of the children of Jesus.
Kwa wakati mwingine wewe uko unamtaka Mungu, wewe unashughulika na watu wa nini?
Sometimes when you need a God, you deal with people of what?
Watu wanakuhusu nini?
How about them?
Huyu sio amesema hiki, amezungumza hiki, ameongea hiki.
You say this and this.
Hao si ni watu ambao wewe hawakuhusu.
They are not anything.
Ndugu wanaongea hiki, wanasema hiki, wanasema hiki.
The president talk this and this.
Cha msingi wewe unamtaka Mungu.
Basically, you need a God.
Bartimayo anapaza sauti, Yesu mwana wa Daudi unirehemu,
But the man brought his voice. Jesus, son of David, have mercy on me.
unirehemu, unirehemu.
Have mercy on me. Have mercy on me.
Anapaza sauti, watu wanamwambia nyamaza bwana, hakusikii.
He raised it. Keep silent, don't hear you.
Unajihangaisha bwana, nyamaza kimya, hakusikii.
You destroy yourself. Keep quiet.
Wewe unajihangaisha, hakusikii.
Don't raise your voice.
Wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini akaendelea kusema, akaendelea kuongea, akaendelea kupaza sauti.
Many people commanded him to keep quiet. He continued to progress. He raised his voice. He raised his voice.
Baadaye Yesu akasikia, akasikia.
Then Jesus heard. Jesus heard.
Aliposikia akasimama, akasema mleteni huku.
When Jesus heard his tongue, take it to me.
Wale wale waliokuwa wanamwambia nyamaza hakusikii, wakamwambia jipe moyo, anakuita.
The same discouraged him. The same have courage, he called you.
Jipe moyo, anakuita.
Have courage, he is calling you.
Kama wale wana wa manabii walipomwambia Elisha, Bwana wako leo anatwaliwa leo, unajua anaondoka.
The same told Elisha, must be taken today. You know he's going.
Baadaye ndo wale wale waliosimama mbele yake wakamwambia, roho iliyo ndani ya Eliya sasa inaishi ndani ya Elisha.
The same who said before, the spirit of Elisha now settled in Elisha.
Wakamuinamia.
They bow.
Hivyo hivyo.
The same as.
Na hapa napo ni hivyo hivyo.
The same here, the same.
Kwa hiyo unamuona mtu ambaye anatafuta kwa habari ya Mungu, akianza kuwa busy na mambo mengine anajivuruga yeye mwenyewe.
You see here now. The one is seeking about God. Start to be busy with other things. Decay himself.
Lakini kama anamtaka Mungu yeye, hana sababu ya kuwa busy na vitu vingine.
If you really need God, no reason to be busy with other things.
Mtake Bwana na nguvu zake.
Need God and His power.
Hili ni swala la kuamua wewe mwenyewe ndani.
Not deciding from inside.
Ninamtaka Mungu.
I need God.
Kama umeamua kumtaka Mungu, umefanya maamuzi.
If you need your God, do decision.
Jifunze kuamini moyo wako, amini ufahamu wako, amini serikali yako mwenyewe.
Start to believe your heart. Believe yours. Believe your government.
Nimeamua kutembea huku.
I am starting this way.
Yaani usimfanye mtu mwingine tena kuwa mwamuzi kwa habari ya imani yako.
Don't believe others. Be a judge in your things.
Yaani usijutie maamuzi yako.
Don't regret your decision.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu ni mwema.
God is good.
Wewe umeamua tembea katika hilo.
You decide to work on that.
Ukianza kuangalia watu wanao, siku zote watu wanaotuzunguka
All days people who around us
ni watu ambao ndio sababu ya watu kurudi nyuma
are the people to make us backward.
kiimani, hata kimafanikio.
Faith even in prosperity.
Wewe chunguza tu, mtu yoyote ambaye yuko busy kumsikiliza kila mtu
Seek yourself. Anyone who is busy to listen to everybody may never prosper in his life.
huwa hafanikiwi kwenye maisha yake, sababu unaposikiliza watu wengi, kila mtu anakupa mashauri yake, huyu anakuambia hivi, huyu anakuambia hivi, huyu anakuambia hivi, mwisho siku anakuchanganya.
You hear every people. Everyone may give you his counseling. This they do this. At the end they confuse you.
Kwa hiyo unakuwa hujui ushike lipi.
You don't know what to hold it.
Ni sawa sawa mwanafunzi mwenye walimu wengi, anajifunza huku, anajifunza huku, anajifunza, anachanganyikiwa, anachanganyikiwa.
The same with many teachers. He learned this and this. He is confused. He is confused.
Hana ile series nzuri ya mafundisho, hana hiyo series nzuri, hana kabisa,
Ana continuity of the doctrine. Ana ule mtiririko mzuri. Any kind of series.
hana kabisa.
No good series.
Sikio ni kitu hatari kwenye maisha yako,
Listen, ear is very dangerous.
macho ni kitu hatari kwenye maisha yako.
Eyes also very dangerous.
Jifunze kuziba masikio
Learn to make it not listen anything.
kwa mambo ambayo ni hatari kwenye masikio maisha yako.
These are not good.
Jifunze pia kufungua masikio kwa mambo yenye faida kwako, kwa sababu imani chanzo chake ni kusikia.
Learn to open the ears for the benefits things in the ear. The soul of the faith to hear.
Kusikia kuja kwa neno la Kristo
Fear came to the word of Jesus Christ.
ndio imani chanzo chake.
That's the source of the faith.
Ndio unapokuta wakati
The one may reach them.
umewapa watu sikio, wewe wasikilize upumbavu wao.
You give the people your ears. You hear their foolishness.
Wakati mwingine waonyeshe mimi na maamuzi yangu na naweza kuyasimamia.
The time you may show to them, I'm own decision. I can stand over my decision.
Wale wale waliokuambia biashara usifungue watakuja wewe wateja wako.
The same people who don't open the business may come to be your customer.
Wale wale waliokuambia usiolewe watakuja wakirukaruka kwenye sherehe yako.
The same people that don't be married come and jump in your celebration.
Wale wale waliokuambia huyo Mungu hawezi kufanya chochote watakuja baadaye wakwambia, hakika wewe mama una imani, wewe mama unampenda Mungu, wewe mama ni mtu wa imani sana.
The same people. God may never do anything. Show your faith. Show you love your God. Praise the Lord.
Au
The same people,
maadui wa leo ndio watu walioshika matarumbeta kesho.
the enemy of today, they will trumpet tomorrow.
Ndio sababu hata Farao alikuwa adui, lakini mwisho yeye ndo alishika tarumbeta akasema, hakika Mungu wa Musa ni Mungu mkuu sana.
Yes. Even Pharaoh was the enemy. But any hold the trumpet, say for sure, God of Moses is very great.
Alishika tarumbeta mwenyewe.
You get a trumpet.
Mungu wa Musa ni Mungu mkuu sana.
Moses God is very great.
Kwa adui wa leo, muonyeshe kwamba unajiamini, simamia unachokiamini, alafu muonyeshe uyumbishwe na chochote.
Enemy of today, show him that you are believing. Stand for what you believe in. Show any but tomorrow, get the trumpet to pray because fight by all power, struggle by his own power.
Yeye kesho itakuwa rahisi kushika tarumbeta kukusifia, kwa sababu alipambana na wewe kwa nguvu zote, alihangaika na wewe kwa nguvu zote, alihakikisha amefanya kila aina ya upumbavu, alafu bado Mungu wako akakufanya uwe salama, bado Mungu akakutoa mikono salama.
Then every kind of foolishness, then your God make you very safe. God will take you very safe.
Kwa hiyo wakati mwingine inakusaidia, sema amen, haleluya.
Say amen. Hallelujah.
Hata mtu akiwa anakusaliti leo, anakusaliti kwenye mahusiano, anakusaliti kwenye biashara, msaliti ni mtu mzuri sana.
Some betray today. Your relationship, in your businesses. You're a very nice person.
Muonyeshe kwamba hajapunguza kitu kwenye maisha yako.
Show him that not anything is you.
Amekusaliti, ameondoka katikati yako.
Then leave it from you.
Hakuna kitu kinachouma kama rafiki yako, mtu wa karibu uliyemtegemea, alafu akakusaliti.
Not very painful. Like your friend, very nearby to you, who depend on him on, then he betray you.
Kweli inauma sana, lakini kitendo cha kuondoka kwako, muonyeshe kwamba hana nafasi tena.
Very painful. To come up from you. Show you never have a chance.
Muonyeshe kwamba hujapungukiwa kitu.
Never decrease anything.
Muonyeshe kwamba ulikosea sana kuwa karibu na yeye.
Close with me.
Muonyeshe kwamba ulifanya bahati mbaya kumsogeza karibu.
To come nearby.
Muonyeshe kwamba ulifanya makosa kumleta karibu yako.
Close to you.
Funga vioo kabisa, funga ukurasa kabisa, funga.
Close the mirror. Close the chapter.
Muonyeshe kwamba kuna ukurasa mwingine umefungua.
Show him that new chapter you open.
Awe ni mwanaume amekuacha kwenye mahusiano, muonyeshe kwamba una uwezo wa kwenda bila yeye.
Whether man may divorce you. Show him that you have the ability to go without him.
Kama ni kusuka suka, kama ulikuwa na kiela cha akiba umeweka ndani, nenda dukani kanunue nguo safi.
You may put good your ears. Purchase a good clothes.
Akikukuta asikukute umefubaa, akukute ukiwa uko vizuri sana, alafu akiwa anakuangalia abaki kujua kwamba sijapunguza chochote wala sijaongeza chochote kwenye maisha yake, bado ana uwezo wa kujiendesha yeye mwenyewe.
Not be faint in your clothes. Be good and look over you. When he look over you, decrease anything. Add anything in the life.
Sema amen, haleluya.
Say amen. Hallelujah.
Usimuonyeshe maumivu yako kwamba alikuwa na thamani kiasi gani, sababu siku zote watu wabaya wa namna hiyo, unapomuonyesha maumivu yako, unavyoumia, anajisikia raha, akuongezee maumivu mengine.
Don't show your pain. But to what extent? All the people like that. Show your pain. When you are pained, feel joy. Add other pain.
Sio kana kwamba ati apunguze maumivu, hapana.
Not mean that decrease the pain. No.
Unapozidi kumfuatilia, kumwonyesha kwamba yeye ni wa muhimu kwenye maisha yako, yeye ana maana kwenye maisha yako, na yeye ndivyo anavyozidi kuumiza kwa kiasi gani.
Follow him. Show it very important in your life. Meaning in your life. Also may increase. And pain to what extent?
Wakienda wewe sema tu alikuwa katikati yetu, lakini hakuwa kwetu.
When you go, it was minutes of us, but it's not ours.
Alikuwa katikati yangu, lakini hakuwa kwangu.
It was the minutes of us, but it's not mine.
Kama wanavyopita wengine, na wewe ulipita na ukaenda.
Maybe pass out, pass and you go.
Fungua ukurasa mpya.
Open the new chapter.
Hiyo itamfanya atayari ahangaike kujua kwamba mbona nimetoka katikati yake, mbona sina madhara yoyote.
That makes it to be distressed. Why it came from him? Why not any kind of
Maana wanaotoka karibu na sisi huwa wanatarajia tuonyeshe madhara,
When they came up from they thought to show the danger, effects, made to kneel down for the effects, to beg for that, to lament,
wanasubiri tupige magoti, wanasubiri tuombe, tuomboleze, au asikie habari mbaya kwamba yule mwanamke toka ulipomwacha hajaolewa mpaka leo, anahangaika hangaika tu dada wa watu.
or to feel listen since you left me, has never married till today. Just is struggling.
Yaani wewe ndio ulikuwa unampatia, unaweza ukaishi naye vizuri, lakini mama ni ana mdomo kweli, hawezi kuolewa na mtu mwingine.
You are just good for it. He just talking too much. May never be married.
Anataka na kabila lako Mpare, Mchaga, Msukuma, hawezi kabisa.
Surely try, he cannot.
Hiyo ni furaha ya mtu anayeondoka karibu na
The job will go far from you.
mtu anachotarajia.
There is something expecting.
Mtu akiondoka, vaa vizuri,
Where well, when someone left you,
usijache kichwa chako kikawa rafu.
don't be put rough on your head.
Yaani hata siku unakutana naye anasema,
Woo! When someone meet you, say, woo!
hakika Mungu wako ni mkuu.
For sure your God is so great.
Aseme hivyo.
He say that.
Sio mtu anakutana naye anasema, unaona bila mimi huwezi kwenda.
Don't say, you see here, without me you can never drive.
Unampa mtu bicho la bure.
You make him proud.
Amen.
Amen.
Mungu ni mwema.
God is good.
Hawa ni watu wanaotuzunguka.
These are people who are around us.
Hawa ni watu wanaotuzunguka.
Those are people who are around us.
Ukitegemea uamini wao, ukawapa imani, wanakuvuruga, wanakuharibu.
When you depend on them, you give the faith. They disturb you. They decay you.
Siku zote watu ni watu wa kufuata nyuma. Hapa nikupe siri.
Let me give you any secret.
Kwenye nyakati ngumu watu huwa hawaonekanaji.
There are difficult times. People are not seeing
Hiyo ni desturi ya wanadamu wote
that the custom of all human beings since the Bible being started.
toka enzi ya Biblia. Kwenye nyakati ngumu huwa hawaonekani,
Difficult times, they never be seen.
hawaonekani
They never be seen.
toka mwanzo wa Biblia mpaka mwisho,
Since the beginning of the Bible to the end, they are never seen.
hawaonekani. Kwenye nyakati njema
In the good time,
ndio watu huwa wanakuja
they may come to you.
tena wenyewe, hata uwaiti wenyewe,
You may even not calling them. They call themselves.
yaani ile anointing ni kama inawavuta
Ile nguvu ya Mungu inawavuta.
wale wale
The same
ambao walikuambia wewe uko busy na kanisani utapata nini?
who told you you are busy in the church. What do you get?
Kwanza makanisa yenyewe ni ya kichawi yale, unatumia muda wako mwingi, unaomba shetani huyo.
They are very rich. You lose your time. They're a devil.
Hawa mambo yamekwenda vizuri sana sasa, lakini jamaa unaomba.
The same people. Things you are praying, my friend.
Na mimi nilikuwa sehemu ya watu wanaokuombea pia.
I was the party week.
Zikiwa hazipo
When there is no money,
hata sisimizi hakujui wewe.
even any kind of, but you never know it.
Amen.
Man,
Utaona mpaka nzi wanakudandia dandia.
you see the flies may come to you.
Unuki, una harufu, hujajisaidia, uko safi, lakini nzi hata wanapotokea
Never be smell bad. No any smell. You are very nice without any smell. But you don't know where the same fly come.
wanakudharau na nzi wenyewe pia.
They despise even the flies.
Hela ikiwepo, hata kama una harufu kiasi gani, kila mtu anakuona unanukia perfume nzuri.
When the money is there, even which kind of smell, even feel like you smell good.
Fedha, fedha, fedha.
Money, money, money.
Mhubiri anasema fedha ni jawabu la mambo.
Some say money is the solution of all things.
Mungu ni mwema kila wakati.
God is good all the time.
Hela, hela, hela.
Money, money, money.
Kwa hiyo wewe usipate shida sana ya hawa watu ambao unapoelekea kwenye hatua zako za kumtaka Mungu, kuutafuta uso wa Mungu, alafu wanakuwa na maneno mengi.
Don't be disturbed by those people. When you are going in your state to need to seek the face of God, then there are a lot of ways.
Ukiwa unataka kuoa, mara mtu kainua hiki, kainua hiki, kainua hiki.
This and this.
Unataka labda kufanya biashara, mtu kainua hiki, kainua hiki, kainua hiki.
Read this and this.
Yaani vipingamizi ni vingi.
Many obstacles.
Usijisikie vibaya kwa vipingamizi vinavyokuja kwako.
Don't feel bad for the obstacles they come to you.
Usijisikie vibaya.
Don't feel bad.
Amen.
Amen.
Usijisikie vibaya.
Don't feel bad.
Kama vile unavyomchukulia mke wako ukiwa unaongea naye, na mengine yachukulie hivyo hivyo tu.
As you take your wife, the way you talk to her. Other you take it, you may take it as it.
Hivyo hivyo yachukulie hivyo hivyo. Yachukulie kama ni ya kawaida.
Take it the normal things.
Hallelujah. Yachukulie kama kuwa ni ya kawaida.
Hallelujah. Take it the normal things.
Simple.